Naam, ala hiyo ambayo umetoka kuweza kuisikia ina ashiria tu ya kwamba ni mianzo mizuri ya kipindi cha Lulu za Injili. Naam, karibu sana rafiki unayefuatilia kipindi hiki kupitia AWR Tanzania, lakini pia wewe unayetutazama moja kwa moja kupitia Hope Channel Tanzania, karibu. Ni ule wakati mzuri wa kuweza kukipata na kubarikiwa na kipindi cha Lulu za Injili, kipindi pekee ambacho kinakupatia fursa ya kukutanisha na waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya mbalimbali, ili kuweza kufahamu mengi kutoka kwa hawa waimbaji ambao yawezekana wameendelea kuwa mbaraka kwa nyimbo ambazo umetoka kuweza kuzisikia, lakini kupitia kipindi hiki unaipata nafasi ya kuweza kuwafahamu zaidi kwa kina hao waimbaji ambao wameendelea kukubariki wewe msikilizaji na wewe ambaye unanitazama. Mimi ni Prince Emmanuel ndiye ambaye ninakukaribisha, maana studio kwa siku hii ya leo tena nimepata nafasi ya kuweza kuwa na moja ya kwaya. Siku ya leo niko na kwaya ya Mwadui. Hey, bwana wanatokea eneo ya machimboni bwana, kwenye migodi huko ndipo mahali ambapo wanapatikana. Sasa migodi na uimbaji ndio leo tutakuja kufahamu vina uhusiano wa namna gani. Baki pamoja nami, baada ya mapumziko mafupi nitarejea ili niweze kukukutanisha moja kwa moja na waimbaji wangu wa kwaya ya Mwadui ambao ndio wageni kwa siku hii ya leo. Baki na mimi.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Baada ya kuweza kusikiliza ujumbe mzuri kutoka kwa wadhamini wangu, ni kukaribishe tena rafiki, kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami, kumbuka unaoitegea sikio kwa sasa ni AWR Tanzania, na kwa wewe ambao unanitazama moja kwa moja ni Hope Channel Tanzania, ndiyo runinga inayobadilisha maisha yako, na kipindi kilichoko hewani kwa sasa ni kipindi cha Lulu za Injili. Mimi ni Prince Emmanuel. Nilikwambia kwamba leo nimepata nafasi ya kuweza kuwa na kwaya ya Mwadui. Hey. Hawa ndio wageni ambao niko nao siku ya leo. Karibuni sana wapendwa.
Asante.
Asante.
Habari za Mwadui?
Ni
Nzuri kabisa.
Unajua sisi watu wa Dar es Salaam ukisikia tu hivi Mwadui unaanza kuwaza madini.
nzuri.
Tunatamani kuweza kufahamu kwanza majina yenu ni akina nani ambao mko hapa kuiwakilisha kwaya. Ninaitambua kwaya ya Mwadui wako mko na idadi kubwa zaidi ya waimbaji, lakini kuna ninyi ambao mmepewa nafasi hii ya kuweza kuwa nami katika kipindi kwa siku ya leo.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Baraka Dede Onditi, ni katibu wa kwaya Mwadui Adventist Choir.
Naam. Wewe ndiye katibu wa kwaya. Wewe ndiye katibu. Naam, karibu rafiki.
Mimi ninaitwa Zefania Manigina. Ni miongoni mwa walimu wa kwaya. Tuko walimu wa kwaya tuko
Mko walimu wawili.
wawili kwa sasa.
Okay.
Ila leo nimekuja mimi mwenyewe, mwalimu mwingine amepata dharura.
Okay.
Asante.
Sawa. Karibu rafiki.
Asante. Mimi naitwa Turo Sauro Bweye, bwana mipango wa hii kwaya.
Bwana mipango wa kwaya.
Naam.
Kwa hiyo niko na mwalimu, katibu, lakini pia niko na bwana mipango. Hebu labda tuanzie hapa.
Tunapoizungumzia kwaya ya Mwadui, yawezekana kuna mtu ambaye yuko Mtwara hivi sasa na ikawa ni moja ya maeneo mapya ama ni jina jipya kwake. Mwadui iko maeneo gani? Labda mtu akitamani siku moja amefika maeneo haya akasema nilisikia kwaya fulani ya Mwadui ikizungumzwa iko maeneo fulani vile, nataka niende nikaione. Hem, tufahamisheni tunafikaje kanisani?
Asante sana. Mwadui ipo ndani ya mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya wilaya ya Kishapu, ndani ya mji wa Mwadui ambapo unapatikana mgodi wa almasi wa Mwadui. Na kama unatokea aidha Mwanza unaenda Dar es Salaam, ukifika Shinyanga kuna sehemu panaitwa Maganzo. Ukifika Maganzo hapo ukiulizia Mwadui, bodaboda ni shilingi 3000 mpaka Mwadui. Karibuni sana.
Utakuwa umefika kanisani hapo.
Naam, umefika kanisani Mwadui.
Okay. Kwa hiyo na nyinyi mmelibeba jina la kanisa na kwaya hapo hapo ikaitwa Mwadui.
Naam, tumelibeba jina la kanisa pamoja na kwaya pia imeitwa Mwadui.
Okay. Mwalimu, nimefurahi kuweza kusikia kwamba kuna idadi ya walimu wawili. Kwani kwaya ina idadi ya waimbaji wangapi sasa hivi?
Kwa sasa tunashukuru Mungu ni kama ametenda muujiza. Kabla tulikuwa hatuzidi watu 10, 12, lakini huko nyuma imewahi kuwa kwaya kubwa sana. Hapa katikati basi kwa sababu ya changamoto chache ikapungua, ila kwa sasa tunafika 26.
Labda mnaweza mkatupatia historia kidogo unapozungumza kwamba huko nyuma, na ni kweli mimi kwaya Mwadui kidogo naisikia sasa. Naposikia kwamba kulikuwa na upungufu mpaka kumfikia 10 ngapi, nataka kupata wasiwasi kidogo. Mlianza lini kwanza kama kwaya kuimba?
Asante Prince. Kwaya ya Mwadui Adventist ilianza mwaka 1988 nikiwa kijana mdogo. Nikiwa kijana mdogo, na ilianza na watu 19.
Naam.
Tulipata mwalimu pale katika mgodi wa Mwadui, alikuwa anaitwa Peter Manyama. Huyu bwana aliajiriwa pale kama mwalimu wa shule ya msingi akitokea Ukerewe.
Okay.
Kwa hiyo alikuja pale Mwadui akakusanya vijana, wazee, wa mama, akatengeneza kwaya. Mpaka leo hizo nyimbo nilizokuwa nafundisha hazijanitoka kichwani. Zipo. Ukitaka nikuimbie mmoja nitakuimbia, lakini sio sasa hivi.
Kwa hiyo 88 ni umri mrefu kidogo. Tunaweza kuijumuisha kwaya ya Mwadui kati ya kwaya kongwe.
Bila shaka unaweza kujumuisha kabisa katika mkoa wa Shinyanga, Jangwani, Mwadui huwezi kuacha kuitamka. Mwadui Adventist Choir.
Mwalimu, una tetesi kidogo, unaweza ukafahamu kwaya ya Mwadui walianza aina hii ya uimbaji ambayo tunaifahamu kwa sasa, na hata baadaye tutakwenda kuweza kusikia wimbo mmoja ndio ambayo mlianza nayo ile miaka ya 88.
Kwa sababu sina muda mrefu nimefika Mwadui sana. Niko na Bwana Mipango miaka ya nyuma, naweza kaeleza hilo zaidi.
Bwana Mipango kipindi hicho akiwa kijana mdogo. Unaweza ukakumbuka ya kwamba aina hii ya uimbaji wa sasa kupitia kwa walimu ambao wako kwa sasa hivi ndio kipindi kile mlikuwa mko hivi hivi?
Bwana Prince, hii sasa inaitwa sijui ndio kizazi kipya tuseme.
Okay.
Uimbaji wa zamani sio kama ambavyo tunaimba sasa hizi. Tofauti kabisa.
Nini kiliwafanya kuweza kubadilika?
Nadhani mazingira na walimu na namna ambavyo mkienda kuitangaza Injili mnakuta mazingira ya kule ni tofauti na wanavyoimba, hivyo inabadilika. Na nakumbuka walikuwa wanaimbisha kwa mikono. Teknolojia hii sasa hivi ni keyboard. Unaweka keyboard pale, nyimbo zinapigwa. Kwa hiyo uimbaji umebadilika, sio kama wa zamani.
Mlishai kugusa kidogo na magitaa?
Gitaa tuligusa kidogo.
Maana unajua waimbaji wa kanda ya ziwa hivi na
Yeah, tuligusa kidogo, Prince, tuligusa.
mlishai kupata walimu ambao wakawapitisha huko?
Walitupitisha afu tukashindwa. Tukahama tukaenda kwenye keyboard.
I said, nimefurahi sana kuweza kuwa na kwaya ya Mwadui. Kwa wewe ambaye unanitazama hivi sasa, ninatamani basi angalau kidogo nikuonyeshe wimbo mmoja kutoka kwa wageni ambao niko nao siku ya leo, alafu tutarejea hapa kuendelea kusikia mengi kutoka kwao. Hiki ni kipindi cha Lulu za Injili na mimi ni Prince Emmanuel. Baki hapo hapo ulipo rafiki.
Kesha, omba, hatujui saa Bwana Yesu ataporudi, bali sote tuna hakika tutakwenda mbinguni. Kesha, omba, hatujui saa Bwana Yesu ataporudi, bali sote tuna hakika tutakwenda mbinguni.
Tutaingia,
Tutaingia tena kwa shangwe na Bwana Yesu, shangwe ajabu, na kama ndama kurukaruka, shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa tukifika mbinguni.
tutaingia, tutapokelewa shangwe ya ajabu, kama ndama, kurukaruka shida za dunia, na tutazisahau kisa cha ukombozi, nacho tutasimuliwa. Tutaingia,
Tutaingia tena kwa shangwe na Bwana Yesu, shangwe ajabu, na kama ndama kurukaruka, shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa tukifika mbinguni.
tutaingia, tutapokelewa shangwe ya ajabu, kama ndama, kurukaruka shida za dunia, na tutazisahau kisa cha ukombozi, nacho tutasimuliwa.
Kama mtu angelijua kuwa leo ataibiwa, angekesha. Ndugu, tukeshe, tutakwenda mbinguni. Kama mtu angelijua kuwa leo ataibiwa, angekesha. Ndugu, tukeshe, tutakwenda mbinguni.
Tutaingia,
Tutaingia tena kwa shangwe na Bwana Yesu, shangwe ajabu, na kama ndama kurukaruka, shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa tukifika mbinguni.
tutaingia, tutapokelewa shangwe ya ajabu, kama ndama, kurukaruka shida za dunia, na tutazisahau kisa cha ukombozi, nacho tutasimuliwa. Tutaingia,
Tutaingia tena kwa shangwe na Bwana Yesu, shangwe ajabu, na kama ndama kurukaruka, shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa tukifika mbinguni.
tutaingia, tutapokelewa shangwe ya ajabu, kama ndama, kurukaruka shida za dunia, na tutazisahau kisa cha ukombozi, nacho tutasimuliwa.
Kwani kuna gharama gani ukikesha na kuomba tu, ndipo Bwana Yesu akija tutakwenda mbinguni. Kwani kuna gharama gani ukikesha na kuomba tu, ndipo Bwana Yesu akija tutakwenda mbinguni.
Tutaingia,
Tutaingia tena kwa shangwe na Bwana Yesu, shangwe ajabu, na kama ndama
tutaingia, tutapokelewa shangwe ya ajabu, kama ndama,
Ruka ruka shida za dunia na tutazisahau, kisa cha ukombozi nacho tutasimuliwa.
Kurukaruka shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa tukifika mbinguni.
Tutaingia,
Tutaingia tena kwa shangwe na Bwana Yesu, shangwe ajabu na kama ndama kurukaruka shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa tukifika mbinguni.
tutaingia, tutapokelewa shangwe ya ajabu, kama ndama kurukaruka shida za dunia na tutazisahau, kisa cha ukombozi nacho tutasimuliwa. Tutaingia,
Tutaingia tena kwa shangwe na Bwana Yesu, shangwe ajabu na kama ndama kurukaruka shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa, shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa, shida tulizo nazo na tutazisahau, kisa cha ukombozi tasimuliwa tukifika mbinguni.
tutaingia, tutapokelewa shangwe ya ajabu, kama ndama kurukaruka shida za dunia na tutazisahau, kisa cha ukombozi nacho tutasimuliwa, nazo shida za hapa nazo na tutazisahau, nacho kisa kile na tutasimuliwa, nazo shida za hapa nazo na tutazisahau, nacho kisa kile na tutasimuliwa.
Ni wimbo mmoja ambao umetoka kuweza kuusikia na kutazama kwa wewe ambaye unanitazama hivi sasa, lakini kumbuka tu ya kwamba niko na kwaya ya Mwadui ndio ambao wageni wangu katika kipindi kwa siku hii ya leo. Katibu, katika uongozi wa kwaya kwa ujumla, ninatamani kuweza kufahamu mko na uongozi wa aina gani, au mnaanzia katibu kuendelea na wengine?
Naam, naam. Okay, asante. Katika uongozi wetu wa kwaya tumeanzia ngazi ya mwenyekiti wa kwaya, ikafuata ngazi ya katibu pamoja na viongozi wengine. Naam.
Okay, mkuu wa mipango nimesikia uko hapa, labda ni yapi ambayo ni mipango yako ama mipango ya kwaya kwa mwaka huu?
Asante Prince. Mipango ya kwaya ipo na kwa mwaka huu tunatarajia tena kufanya shooting nyingine tena. Ninashawishika kutumia Hope Channel, nadhani tutaongea vizuri, waje tufanyie shooting Mwadui.
Haina shida kabisa.
Na Mungu akitujalia, makambi ni mwezi wa 8. Tuombe Mungu afungue njia na makambi ya Mwadui yarushwe live na Hope Channel, alafu ndio tutaendelea na ratiba ya kurekodi kutoka kwa Hope Channel.
Naam. Okay. Unajua ninaizungumzia kwaya ya Mwadui nikisema kwamba ni moja ya kwaya kongwe, hakuna mtu atakayeweza kunipiga mawe kwa sasa. Mna matoleo mangapi kwani mpaka sasa hivi ambayo mmekwisha kuweza kuyatoa? Audio kwa video.
Audio ziko 6 na video iko moja.
Video moja kwa audio 6 kwa miaka yote hii ambayo mko nayo zaidi ya 30.
Video moja kwa audio 6. Yes, tatizo linakuja kwenye mgodi pale. Changamoto ambayo tunaipata inakuwa mzazi mathalani amestaafu, akiondoka kama ana watoto 6 wanaimba kwenye kwaya, wanaondoka. Kama mtu amestaafu au anaenda kutafuta kazi nyingine, anaondoka. Kwa hiyo mnapanda na kupungua, mipango inaenda inashuka, kwa mpaka mkae sawa sasa, basi inachukua muda. Lakini kwa timu iliyopo sasa hivi chini ya katibu na mwalimu Zefania Manigina, karibuni mwezi wa 8 utaona.
Unataka kuniambia kwamba kuna hatua ambazo mmezichukua sasa ambazo zitawafanya kwamba kwa zile changamoto ambazo mlikuwa mkizipitia kwa nyakati hizi muweze kuziruka, msikutane nazo tena.
Yes, yes. Kama mtu anastaafu basi tunahakikisha namba ya kwaya haipungui.
Utaratibu gani ambao mnaufanya kuweza kupata waimbaji wapya, mwalimu?
Utaratibu tunaofanya kupata waimbaji wapya ni pamoja na uinjilisti. Tunajaribu kufikia jamii ambayo haijamfahamu Mungu kwa namna ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo wale tumejaribu kuwafikia kwa njia ya uinjilisti, nyumba kwa nyumba, kugawa vitabu. Wachache wao wamejiunga na wamependa kujiunga pamoja na kwaya, wamejiunga na kanisa.
Wamependa kujiunga na kwaya. Lakini pia njia nyingine ni ya ndani kwa ndani. Wako wale ambao kuimba wakati mwingine wanahitaji kufanya uamsho wa ndani kwa ndani. Kwa hiyo njia pia imefanyika, mwisho wa siku namba ya wanakwaya ikaongezeka, na ndio maana tunajivunia na kusema kwamba inawezekana kwa muda huu sasa tunaweza kufanya jambo.
Okay. Wewe ni mwalimu. Ni nani mtunzi wa kwaya, wa nyimbo zenu kwa sasa?
Kwa sasa ni mimi na mwalimu mwenzangu ambaye kwa sasa hayupo, amepata dharura ya msiba.
Okay. Ni nyinyi tu pekee ndio ambao mnaohusika ama mnaoruhusiwa kuweza kuwakilisha nyimbo mpya? Ama ikitokea mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusema ya kwamba bwana, nina wimbo wangu lakini natamani niutoe zawadi kwa kwaya ya Mwadui, mnapokea pia?
Naam. Tutapokea kwa taratibu za kanisa kwamba huyu mtu tunamfahamu, huenda ni mshiriki wa kanisa mahalia, na akifahamika vizuri basi kwaya itahusishwa, kanisa litajua, kwa maana kwamba kuepuka migongano ya walimu na utitiri wa walimu walioingia katika tasnia hii. Wanaweza kukupa wimbo, kumbe wimbo ni wa kwaya nyingine.
Okay.
Kwa hiyo tukifuata taratibu tukajua iko vizuri, tutaruhusu hilo.
Kwa wewe unayenisikiliza na kunitazama hivi sasa, nilikufahamisha kwamba ninaizungumzia kwaya ama niko na kwaya ya Mwadui, na uwepo wenu wa kukaa karibu na mgodi ule, naamini ya kwamba unaweza ukawa na mafanikio makubwa. Labda tutakuja kuweza kufahamu hapo baadaye ni kwa kiasi gani mmepata mafanikio ya kuweza kuwa karibu na mgodi ule mkubwa kabisa. Tutatueleza kwa upande kama kwaya na uwepo wa mgodi ule umekuwa na mchango gani kwenu kuweza kuwapatia kushamiri kwa vile ambavyo ninavyowatazama kwa hapo. Lakini kwa sasa rafiki, tunakwenda kuweza kusikiliza nyimbo nyingine mbili, alafu nitarejea hapa ili tuweze kusikia kutoka kwa wageni ambao niko nao. Kumbuka kipindi ni Lulu za Injili, nami ni Prince Emmanuel, niko na kwaya ya Mwadui. Baki na mimi.
Natamani daima kukuandama Bwana wangu, dawa yangu ni damu yako uliyoimwaga. Natamani daima kukuandama Bwana wangu, dawa yangu ni damu yako uliyoimwaga. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu Bwana wangu yanitosha. Natamani daima majonzi ya moyo wangu, mizigo yangu yote Bwana wangu uibebe. Natamani daima majonzi ya moyo wangu, mizigo yangu yote Bwana wangu uibebe. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu Bwana wangu Na roho yangu nayo imechoka safarini, leo ninaileta ilindwe na wewe Bwana. Na roho yangu nayo imechoka safarini, leo ninaileta ilindwe na wewe Bwana. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu, Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu, Bwana wangu yanitosha. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Damu yako uliyoimwaga Bwana wangu yanitosha, kafara yako msalabani Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu, Bwana wangu yanitosha. Dawa yangu ni damu, Bwana wangu yanitosha. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yote, lakini siku ya saba, Sabato ya Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yote, lakini siku ya saba, Sabato ya Mungu wako. Usifanye kazi yoyote ile, kama Bwana alivyopumzika, nasi tupumzike. Kama Bwana alivyopumzika, nasi tupumzike. Usifanye kazi yoyote ile, kama Bwana alivyopumzika, nasi tupumzike. Kama Bwana alivyopumzika, nasi tupumzike. Hata mbinguni wanapumzika siku ya Sabato, ni muhuri wa
Nyimbo mbili hizo ambazo umetoka kuweza kuzisikiliza rafiki, na wewe ambaye unanitazama kupitia Hope Channel Tanzania, nimekwambia tu ya kwamba niko na kwaya ya Mwadui na umetoka kuweza kusikiliza nyimbo zao hizo mbili. Hebu sasa tusikie uwepo wa kanisa lakini pia na kwaya karibu na mgodi umekuwa na msaada gani kwenu, hasa kwa masuala ya kiuchumi lakini pia na kiuinjilisti, kwa sababu wanaokwenda mgodini sio wote ambao wana ni wadhehebu letu. Umekuwa na mchango gani mgodi, kwaya na kanisa kwa ujumla kuweza kuwa karibu?
Asante sana. Mgodi kama mgodi, tunamshukuru Mungu kwamba upo karibu na kanisa. Huduma za jamii ambazo zinahitajika pale kanisani kutoka kwa mgodi tunazipata kwa 100%.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia sisi pia kama kwaya tunanufaika na mgodi kwa sababu kupitia mgodi ule wapo watu ambao wanatushika mkono kama kwaya ambao kitega uchumi chao ni mgodi ule. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa sehemu ya mgodi ule.
Mkuu wa mipango, ni mafanikio gani kama kwaya ambayo mnasema ya kwamba kwa kweli tunamshukuru Mungu tangu tulipoamua sasa kukaza msuli kumwimbia Mungu, kutoa muda wetu kwa ajili ya mazoezi na kwa ajili ya hii kwaya, kuna vitu ambavyo tunaviona Mungu ameweza kuvifanya. Sisi kama kwaya tunasema kwamba ni mafanikio kwetu tumeweza kuyapata. Ni yapi kwa ujumla?
Mafanikio kama mafanikio kuhusu kwaya, Prince, tunaongelea tu ni watu kumfuata Kristo. Hawezi kusema mafanikio tumepata wachumba kwenye kwaya au tumepata watoto kwenye kwaya. Ni Injili. Na anaweza akaipima Yesu mwenyewe, kwa sababu kwaya hii haiimbi Mwadui tu, na hata kwenye vipindi vyenu vya Hope Channel baadhi ya nyimbo zetu huwa mnazipiga pale, na huwa tunapigiwa simu kwamba tumebarikiwa na nyimbo zenu, endelee kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji.
Okay. Nimefurahi kuweza kusikia hivyo. Katibu, labda nirejee kwako kama kiongozi wa kwaya. Nimesikia kwamba tayari mko na album moja ya video na 6 za audio.
Naam.
Hizo kazi zenu na album zenu zinapatikana wapi ama zinapatikana vipi? Endapo mtu akihitaji kuweza kupata hizo kazi zenu, zinapatikana wapi ama zinapatikana vipi?
Okay, asante sana ndugu Prince. Kazi zetu kwa sasa zinapatikana kwenye hard copy. Ila mpango tulionao ni kwamba baada ya muda mfupi tuna mpango wa kuziweka kwenye mitandao ya kijamii, ambapo muda si mrefu tutafungua akaunti ya YouTube pamoja na akaunti zingine za kijamii ili nyimbo zetu ziweze kupatikana kwa urahisi kwa watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii. Ukiangalia asilimia kubwa jamii yetu siku hizi karibu 80% ni wa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo pia sisi kama kwaya tunatamani kazi zetu ziweze kuwafikia wanajamii kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo muda si mrefu kazi zetu tutaziweka katika mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa kazi zetu zinapatikana kwa njia ya hard copy. Asante sana.
Okay, ni washauri tu na kuwasisitiza mpambane, mwende spidi, maana kwaya ni kongwe na kama mpaka sasa bado huko mjaingia.
Amina.
Mwalimu, nimeona kama anataka kuongeza kitu hivi.
Nilitaka kuongezea kwenye sehemu hiyo kwamba tayari YouTube iko hewani na inazo nyimbo 3, na kwa sababu ya changamoto imejitokeza kwenye mitandao hiyo, basi tunaitaka kuiboresha zaidi, ila kwa sasa zipo Mwadui Adventist Choir.
Okay. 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 Ndivyo inavyofahamika hivyo. Kwa hiyo tukiingia YouTube hapa tukaitafuta, tunazipata zile nyimbo, tunaweza kuitazama hapo.
Inapatikana, ni kweli.
Na endapo kama mtu akitaka kuweza kualika, unajua kanisa la Waadventista wa Sabato ninalipenda kwa sababu halina utaratibu wa uchoyo. Kuna nyakati tunakuwa na hizi sabato za wageni, tunakuwa na hizi sabato za uimbaji. Tunatamani kuweza kuialika kwaya ya Mwadui. Utaratibu gani unatumika kuweza kuwapata moja kwa moja, lakini pia ni mawasiliano gani tunaweza tukayapata kutoka kwenu?
Okay, asante sana ndugu Prince. Kwaya yetu unaweza kuipata kwa kutuma barua kuja kanisani moja kwa moja, lakini pia kwa namba za simu. Namba ya simu ya mzee wa kanisa ambaye ni mzee kiongozi anayehusika na kwaya, lakini pia namba ya katibu wa kwaya pamoja na namba ya bwana mipango wa kwaya.
Okay. Tunatamani sasa tuzipate hizo namba, yani yeah.
Okay, sawa, asante sana. Namba ya katibu ni 0693 70 09 98. Namba ya mzee wa anayehusika na kwaya ni 0759 99 72 21. Asante sana. Namba ya bwana mipango, karibu kwa ajili ya namba.
Namba yangu ni unayo Prince? 0759 07 0759 23 24 25. 0759 23 24 25. Asante.
Hiyo ndio namba ambayo tunaweza tukaipata hapo moja kwa moja.
24/7.
Tutaraji nini kutoka kwa kwaya ya Mwadui siku za usoni, miaka mwaka huu unapoelekea kuisha na miaka inayokuja, mkuu wa mipango?
Mwaka huu kwanza kabisa kama ambavyo nimetangulia kusema, natamani Hope Channel watufanyie shooting. Sasa mtatuambia kwamba mje Mwadui au tuje Ushindi hapo juu hapo. Alafu na kingine mtatusaidia sasa watu wengine waweze kuifahamu kwaya ya Mwadui, na tuko tayari kwa ajili ya mialiko. Baada ya hapo injili itasonga mbele.
Okay.
Amina.
Ni kwa kiasi gani mmeshiriki katika swala zima la uinjilisti kama kwaya nje ya masuala mazima ya uimbaji?
Katika kanisa tuna makundi yanayoizunguka Mwadui kama Mwadui.
Okay.
Kwa hiyo katika yale makundi huwa kuna taratibu. Tukiwa tuna effort kwaya inahusika. Kukiwa kuna habari ya kwenda kuona wahitaji, kwaya inahusika. Tukiwa tuna makambi kwenye makanisa ya majirani zetu kama Maganzo, Songwa, kwaya inahusika.
Naam, mwalimu nimeona anataka kusema kitu.
Nyongeza kwenye uinjilisti kama kwaya, kwaya inahusika pia kuimarisha yale kabla ya kuwa makundi yalikuwa ni matawi. Kwa tumekuwa tukiyatembelea yale matawi, yameendelea, yamekuwa makundi, na mpaka sasa moja ya kundi tumeweka effort hii ya net event, kituo kiko pale, lengo kubwa ni kulitenga kuwa kanisa. Kwa hiyo kwaya inahusika, na baada ya hapa, baada ya tukio hili la leo, tulikuwa tumepanga Sabato kesho tusali pale, ila Sabato ya mwisho kama kwaya na kanisa zima tutakuwa pale kwa ajili ya kuhitimisha. Kwa hiyo inahusika katika uinjilisti wa namna hiyo.
Okay. Kuna rafiki ambaye anatutazama hivi sasa na kufuatilia kipindi hiki wakati huu. Katibu, nianze nawe, taelekea mpaka mwisho kwa mwalimu. Ujumbe gani ambao ungependa kuweza kumwacha nao yule ambaye amekuwa akifuatilia kwaya ya Mwadui siku ya leo katika kipindi hiki cha Lulu za Injili?
Asante sana Bwana Prince. Ujumbe ambao naweza nikawaachia watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki cha Lulu za Injili, nawakaribisha Mwadui. Ya, karibuni Mwadui, lakini pia wasisite kututembelea katika mitandao ya YouTube Mwadui Adventist Choir kwa ajili ya kuona kazi zetu ambazo zipo pale, lakini pia na kazi nyinginezo ambazo zinakuja mbeleni. Asante sana.
Mkuu wa mipango, tusikie nawe ujumbe ambao ungependa kuweza kumwacha nao msikilizaji na mtazamaji ambaye ametufuatilia katika kipindi siku hii ya leo.
Wanakaribishwa Mwadui kwenye makambi. Tunapokea wageni wa aina wote, na kama uko tayari kwa kwaya, karibuni ili tuweze kujumuika kumtangaza Kristo. Na usisite kufuata mtandao wa YouTube Mwadui Adventist Choir, nyimbo zipo pale na DVD zipo zinapatikana.
Mwalimu, tumalize na neno hapo.
Ninapenda kuwashukuru na kuachia ujumbe huu ya kwamba kwaya ili isimame. Nimekuwa na plani moja ambayo ninahitaji pia niwaachie ndugu zangu washiriki pamoja na wanakwaya. Ihusike katika mambo matatu ya kiroho kwa wiki. Jumatano kwaya iwepo katika huduma, Ijumaa iwepo, Sabato iwepo. Tofauti na hapo, Mtachengana na wanakwaya na maendeleo ya kiroho yanashuka kwenye kwaya. Utawatafuta wanakwaya hutawapata. Ukiweza hapo, kwaya itasimama na watakuwa ni watu wa kiroho. Hata ukiwaambia swala la uinjilisti watakuwa tayari kwenda. Asante.
Kuna siri gani kwa kwaya kuweza kuwepo Jumatano, Ijumaa na Jumamosi?
Kwa siri ya kwamba mazoezi yetu tutayafanya katika siku hizo. Ukiyafanya Jumanne, ukayafanya Alhamisi, hawatahudhuria siku za maombi na siku za ibada, kwa sababu watajikuta siku zingine hawezi kufanya kazi binafsi, watajikuta wanafanya mazoezi ya kwaya, watajikuta wanafanya mazoezi ya kwaya kwenye siku za ibada, hawatakuja, watakuwa kwenye shughuli zao binafsi. Kwa ili wapate katika maisha ya kiroho, tenga siku hizo ziwe za kiroho na kwaya, na zingine waachie katika maisha binafsi. Asante.
Unataka kuniambia kwamba kwaya ya Mwadui ndivyo utaratibu mnavyofanya hivi?
Naam.
Ya kwamba mazoezi, siku za mazoezi ni zile siku za ibada.
Za ibada. Naam. Iko hivyo.
Na limekuwa na ufanisi kiasi gani?
Na hilo tumekuwa nalo ufanisi kwa baada ya kuanza mwaka jana. Miaka ya nyuma tumetaabika, tukajaribu utaratibu huu. Kwambia sasa tumetaabika sana huku nyuma, hebu turudi kiroho. Tukarudi siku za ibada, tukamuita Mungu, tukafanya mazoezi na wanakuwa wameitika. Tulikuwa watu 19, tumefika 26 na tunaendelea na mazoezi.
Niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi kwa siku ya leo.
Amina.
Nikushukuru sana rafiki ambaye umekuwa pamoja nami katika kipindi kwa siku ya leo. Asante kwa wewe ambao umekuwa ukifuatilia kupitia AWR Tanzania, na wewe pia ambao umekuwa ukinitazama moja kwa moja kupitia Hope Channel Tanzania. Kumbuka wageni wangu ni kwaya ya Mwadui ndio ambao nimekuwa nao hapa, na naamini ya kwamba sasa umekuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kuwafahamu kwa kina, lakini pia umebarikiwa na nyimbo ambazo umepata nafasi ya kuweza kuzisikia na kuzitazama moja kwa moja. Na ninapoondoka hapa studio, ninakuacha na wimbo mwingine mmoja kwa niaba ya timu iliyofanikisha kipindi hiki. Langu jina naitwa Prince Emmanuel. Baraka za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania. Kwa heri.
Bwana katoa nafasi mbili, uzima au mauti. Katoa ili kila mwanadamu kuchagua nafasi moja. Bwana katoa nafasi mbili, uzima au mauti. Katoa ili kila mwanadamu kuchagua nafasi moja. Chagua uzima, umchague Yesu. Yuko tayari kukupokea, anakusubiri. Chagua uzima, umchague Yesu. Yuko tayari kukupokea, anakusubiri. Hakutakuwa na nafasi tena siku ile ya mwisho. Ni uchaguzi uliochagua ndio utakuweka huru. Hakutakuwa na nafasi tena.
Chagua, ndio utakuweka huru. Chagua uzima, umchague Yesu. Yuko tayari kukupokea, anakusubiri. Chagua uzima, umchague Yesu. Yuko tayari kukupokea, anakusubiri. Chagua uzima, umchague Yesu. Yuko tayari kukupokea, anakusubiri. Jina la Yesu ni ngao yangu, hunipa mi ushindi. Nijapo songwa songwa na dhambi, jina la Yesu huniweka huru. Jina la Yesu ni ngao yangu, hunipa mi ushindi. Nijapo songwa songwa na dhambi, jina la Yesu huniweka huru. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngao yangu, jina la Yesu mwamba imara, kimbilio la wadhambi. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngao yangu, jina la Yesu mwamba imara, kimbilio la wadhambi. Kando kando ya